Okay, tunaendelea na tabia zetu 7 ambazo kila kijana anapaswa kuwa nazo. Kwenye sehemu ya kwanza tuliziona hizo tabia 4, na kwenye kila tabia nikawa nakwambia kwamba kadri unavyokuwa na hizi tabia ndivyo unavyokuwa unazidi kuvuta utajiri kuja kwako. Lakini kadri hizi tabia ambavyo unakuwa unazidi kuzikwepa ndivyo unakuwa unazidi kukimbia utajiri kuja kwako. Sasa tuangalie tabia ya 5 ambayo ni kuwa na vipaumbele kwenye kazi. Ujue ukiamka asubuhi unakuwa na vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafanya. Unaweza ukaamua kufungulia redio au kuangalia TV, unaweza ukaamua kutoka nje kidogo kupiga soga na washikaji, unaweza ukaamua kuzurura zurura mtandaoni, unaweza ukaamua sijui kufanya, yani kunakuwa kuna vitu vingi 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 sana unaweza ukafanya. Sasa usipokuwa na vipaumbele kwamba hiki nitafanya na hiki sitafanya, huku nitakwenda na huku sitakwenda, utajikuta tu wewe muda wote ni bendera fuata upepo. Mtu akija kwambia oya, kuna kitu fulani bwana, hebu twende sehemu fulani tukaangalie kitu hiki, huyo umeenda. Haya, hujatulia, unapigiwa simu, oya njoo hapa kuna nini, sijui kuna dili fulani, huyo umekwenda. Haya, hujatulia, mara sijui unaambiwa sijui kuna nini, yani utajikuta unazurura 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 siku nzima. Au la, upo kazini, utafika kazini, kama hauna mpango, mtaanza kupiga story kidogo hapo, mtaanza kukumbushana mambo ya jana, mtaanza kumwongelea sijui mtu gani, mtaanza sijui kufanyaje, yani vitu vingi, lakini vitu ambavyo havina umuhimu wowote kwako. Kwa hiyo unahitaji kuwa na vipaumbele, ujue kwamba mimi ndani ya siku hii nitafanya moja, nitafanya mbili na nitafanya tatu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama havipo kwenye kipaumbele chako haupaswi kuvifanya. Yaani inashangaza kwamba unaweza ukawa siku nzima uko busy, yani uko busy, lakini Waingereza wanasema kwamba busy for nothing, yani uko busy lakini hauzalishi matokeo yoyote. Sasa ubize wako unapaswa kuwa ubize wa manufaa. Uko busy lakini busy kile unachokifanya wewe mwenyewe ukiangalia unakiona. Si uko busy afu wewe mwenyewe da hata uelewi ni nini hasa unafanya. Kwa hiyo pangilia vipaumbele vyako na vipaumbele vyako viendane na malengo ulionayo, na malengo yako yao ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Nikisema muda mfupi maana yake namaanisha kuanzia malengo ya dakika kadhaa kutoka sasa hivi, saa, masaa mawili mpaka mwaka mmoja. Malengo ya muda wa kati ni kuanzia mwaka mmoja na zaidi mpaka miaka 5. Na malengo ya muda mrefu ni kuanzia hiyo miaka zaidi ya miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo malengo yako unahitaji kuwa umeyagawa katika namna kama hiyo hapo. Na kama malengo yako umeyagawa kihivyo, maana yake lengo la muda mfupi linakuwa kwa ajili ya kukamilisha lengo la muda mrefu, la muda wa kati, na lengo la muda wa kati linakuwa kwa ajili ya kukamilisha lengo la muda mrefu. Usihofu kama una malengo au hujaweka malengo. Leo hii kaa uweke malengo, na kama una malengo unaona malengo mbona kama makubwa vile, wewe weka hayo malengo, yaandike chini, alafu uhakikishe kwamba unaanza sasa, unakaa kidogo kidogo, unaanza kuangalia ni vitu gani vichache vidogo ambavyo unaweza kuanza kufanyia kazi leo hii kwa kuweza kupelekea katika kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo anza kufanyia malengo yako kwa kuweka vipaumbele, kwa kuchukua hatua ndogo ndogo, lakini hizo ndogo zinakuja kuzalisha matokeo makubwa. Chukua hatua ya kwanza siku ya leo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tano ambacho kila kijana anapaswa kuwa nacho. Ni tabia muhimu ambayo anapaswa kuwa nayo ili kujenga mafanikio. Tabia ya sita ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo ni kutofanya vitu kwa mkumbo. Hii linaweza likawa ni kosa ambalo vijana wengi wamekuwa wanafanya, kwamba kwa sababu kikundi fulani kinafanya hivi basi na mimi nifanye hivi. Warren Buffett amewahi kunukuliwa akisema kwamba ukitumia fedha yako kununua vitu ambavyo wewe mwenyewe hutaki, muda si mrefu utauza hata vile ambavyo wewe mwenyewe unataka, kwa sababu utakuwa umeishiwa. Kwa hiyo ukifuata mkumbo kununua vitu ambavyo kwa sasa hivi huvihitaji, kuna siku utakuja kuuza hata vile ambavyo unavihitaji ili upate fedha ya kutumia. Kwa hiyo kuwa makini katika matumizi yako ya fedha. Lakini pia kitu kingine unapaswa kufahamu kwamba just kwa sababu idadi ya watu ambao wanashabikia kitu fulani ni kubwa, haimaanishi kwamba hicho kitu ni sahihi. Idadi ya watu inaweza ikawa kubwa, lakini kitu ambacho wao wanafanya kisiwe sahihi. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukajiepusha na hicho kitu hata kama watu wengi sana wanakifanya, ukaamua tu kuachana nacho na ukashughulika na vile vitu ambavyo kwako vitakuwa vinaleta mafanikio. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu na ningependa ukifahamu kuanzia leo hii, ili usije ukajikuta kwamba unaingia katika mtego wa kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe usingependa kufanya au unalazimika tu kuvifanya kwa sababu unaona washikaji, kwa sababu unaona mashoga wako wanafanya kitu kama hicho, inakuwa sio sahihi. Tabia ya saba ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo ili kujenga mafanikio makubwa ni kubeba majukumu yake kwa 100%. Majukumu yako, maisha yako na kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako unapaswa kufahamu ni juu yako. Mimi usemi wangu rahisi ambao napenda kutumia ni kwamba ukishinda ni juu yako na ukishindwa ni juu yako. Kwa hiyo huhitaji kumlalamikia sijui mzazi, huhitaji sijui kulalamikia sijui serikali, sijui nani. Wewe mwenyewe ndiye unahusika na maisha yako. Ukitaka kutengeneza maisha bora unapaswa kukaa chini na kuangalia maisha bora kwanza kwako yanamaanisha nini? Ni aina gani ya maisha bora ambayo wewe mwenyewe unayataka? Ukishafanya hivyo sasa uangalie ni vitu gani utafanya ili uweze kufikia hayo maisha bora unayotaka. Kitu muhimu unachopaswa kufahamu ni kwamba utapaswa kulipa gharama ya kuweza kufikia hayo maisha bora. Napenda tu kukuambia kwamba hakuna kitu kizuri ambacho unaweza ukakipata bure. Vitu vyote vizuri lazima vigharamikiwe. Kwa hiyo lazima uwe tayari kugharamikia kama unataka kupata vitu vizuri. Na gharama zinatofautiana kulingana na aina ya kitu au na ubora wa kitu chenyewe. Kadri kitu kinavyokuwa kizuri au bora zaidi, ndivyo gharama yake inakuwa kubwa zaidi. Na kadri kitu kinavyokuwa na sio bora zaidi, sio kizuri zaidi, basi na gharama yake inakuwa kidogo. Na gharama sio lazima iwe ya fedha peke yake. Kuna gharama ya muda, kuna gharama ya kutumia akili, kuna gharama ya kujifunza hicho kitu, kuna gharama ya kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo gharama sio lazima iwe fedha peke yake, japo fedha ni mojawapo ya gharama ambazo utapaswa kuzilipa. Ninachotaka ufahamu ni kwamba ni katika hoteli peke yake ambapo wewe unaweza ukala na ukanywa, au katika mgahawa peke yake ambapo unaweza ukala na ukanywa kabla ya kulipia. Lakini maeneo mengine yote katika maisha unapaswa kulipa gharama kwanza, halafu ndipo unakuja kupata kitu unachotaka. Nimalizie kwa kuambia kwamba unaweza ukawa unavyotaka leo hii kama utaamua kuwa vile, na una uwezo mkubwa ndani yako kulinganisha na kile ambacho bado unacho ndani yako, ni kama bado umelala, bado haujatumia uwezo mkubwa ulio ndani yako. Kwa hiyo jitoe kuhakikisha kwamba unaanza kutumia huo uwezo. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umetembelea Songa Mbele Blog kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini pia subscribe hapa kwa ajili ya makala, kwa ajili ya mafunzo na kwa ajili ya videos nyingine ambazo nitaendelea kuandaa Kadri siku zinavyokwenda. Nikushukuru sana kwa siku ya leo kwa kufuatilia somo hili na nikutakie kila la heri.